Wa kulinganishwa na wewe. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Ukisema ndio, nani awezaye
Hakika Bwana hakuna awezaye kupinga. Ukisema ndio Bwana, hakuna mwingine awezaye kupinga.
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Msaada wetu, tegemeo letu ni
Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Ukisema ndio, nani awezaye
Hakika Bwana hakuna awezaye kupinga. Ukisema ndio Bwana, hakuna mwingine awezaye kupinga.
Ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Msaada wetu, tegemeo letu ni wewe. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe.
Ebeneza Mungu wetu, Mungu wetu Jehova yeye, umetamalaki Baba, umetamalaki wewe Baba, umetamalaki wewe, umetamalaki. Baba Muumba mbingu, umetamalaki, muweza, umetamalaki, umetamalaki Baba, umetamalaki, muweza, umetamalaki, wewe peke yako Mungu wetu Jehova ile umetamalaki. Aimba umetamalaki Baba, umetamalaki Jehova Mungu wetu, wewe usiyeshindwa, wewe usiyeshindwa Baba, Mungu wa wajane, o Baba wa yatima wewe, Mungu wa wanyonge wewe, Mungu wa haki, mwamuzi wa waamuzi, Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, wa kwanza wa mwisho, umetamalaki Baba wa mbinguni, umetamalaki Baba, umetamalaki, Tamalaki Jehova Mungu wetu, wewe usiyeshindwa, wewe usiyeshindwa Baba, Mungu wa wajane, o Baba wa yatima wewe, Mungu wa wanyonge wewe, Mungu wa haki, mwamuzi.
Hakika Bwana hakuna awezaye kupinga.
Unaishi Msalala Road.
Tatizo langu kuja hapa, nilikuwa naumwa sana mguu,
Ulikuwa unaumwa sana mguu.
nikaenda hospitali nikaambiwa kwamba na kreki, ina maana mguu wangu umekreki mfupa.
Umekreki mfupa.
Baada ya pale nikaenda matibabu ya kienyeji kwamba wanikande ndani ya ukanda. Kila siku ya Mungu ninapokuwa na kanda ndio kuongeza shida, hakuna kulala, hakuna kulala usiku huo.
Ndio kila siku unaongeza shida.
Baadaye nikaambiwa nenda kwa mganga wa kienyeji, yupo atakusaidia. Pelekwa kwa mganga wa kienyeji huko Nyankumbu, kama unaelekea Nyanzolozolo huko.
Ehe.
Mganga yule akaniagua akaniambia nimewekewa mfupa wa samaki kwenye mguu, ndio ulikuwa unanidunga kama kichomi, nashindwa kukanyaga.
Ehe. Kwa hiyo ulikuwa huwezi kutembea kabisa.
Nilikuwa siwezi kutembea kabisa,
Ehe.
nilikuwa natumia magongo,
Ulikuwa unatembelea magongo.
ndio
Kwanza jana nilikuona na gongo, baada baba nabii alipokuwa anakuombea ulikuwa na gongo. Ehe. Alikuwa anatembelea ile, alikuwa hawezi kutembea kabisa.
nilikuwa natumia hili gongo.
Ehe.
Sasa baada ya pale kuambiwa kwamba nimewekewa mifupa ya samaki, mganga mwenyewe akawa hawezi sasa, shughuli ikawa nzito kulitoa pale sasa.
Ehe.
Baadaye pale nikaambiwa na mama mwenye nyumba nilipopanga, kaniambia bana, hapo unahangaika tu na waganga atakumalizia hela.
Ehe.
Cha msingi twende nikupeleke kwa baba Nabii Samson Mbowe.
Ehe. Akupeleka kwa baba nabii Samson Mbowe. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ulikuwa umekuja kwa baba nabii Samson Mbowe.
Ndio akawa amenileta. Aliponileta tayari nilikuwa nimeshamaliza siku 26, nakaribia mwezi. Nilipokuja hapa nikafanyiwa maombi, ilikuwa siku ya Alhamisi. Baba Nabii akaniambia usijali, mguu wako utapona baada ya wiki moja na kuhakikishia utatembea.
Ehe. Baada ya wiki moja nakwambia utakuwa unatembea.
Basi nikatoka na gongo langu kawaida, nikaenda siku ya Jumamosi nikahudhuria maombi. Basi Jumapili akafanya maombi hapa akaniombea na mimi nikaenda. Nilipoenda nyumbani siku ya Alhamisi kwa nije huku jioni, sasa maombi ya jioni, nikawa mguu umebana kwa sababu kulikuja kitu kilitokea kama jipu.
Ehe.
Sasa ilipokuja kama jipu, misuli ikawa imebana sana, nikashindwa kuja hiyo siku ya Alhamisi, sikuhudhuria. Sasa ile maji ya saa 12 jioni nimetoka kuzunguka zunguka kufanya mazoezi, nikafika pale nikakaa. Baada ya kukaa nikamwambia mke wangu, bana mwanamke, nasikia kama hii jipu linauma sana, kwa hivyo nifanyeje, niweke dawa gani hapa? Akaniambia labda linataka kuiva. Sasa kwenda kulishika, ile kitendo ya kulishika kulivuta hivi kwamba limekuwaje, ikapasuka yenyewe.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Likaa limepasuka lenyewe.
Ikawa limepasuka yenyewe. Lilipopasuka nikaliminya. Baada ya kuliminya, cha ajabu hata usaha kutoka. Vilitoka vitu vimebebana kama funza tu, vilivyofyatuka vikafyatuka vitatu. Basi kuminya nikaona damu tu ndio inakuja, kashimo ndio kakabaki, sikuna kitu tena. Ile jipu kufika usiku ile majira saa 2, mama mwenye nyumba alinikuta cha ajabu, na nimeacha gongo nimebebea maji kwenye besheni, naenda bafuni kuoga.
Amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Hivi uko sawa kabisa.
Sasa hivi niko sawa, natembea vizuri kabisa.
Unaweza hata ukakimbia kaka. Hebu jaribu. Haleluya. Sana kaka, tuambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Kwa jina naitwa Eliakim Buchuma, ninaishi Mwembeni.
Unaitwa Eliakim Buchuma, unaitwa Mwembeni.
Naishi Mwembeni.
Unakaa Mwembeni. Naam.
Mimi nimetoka gerezani tarehe 7 mwezi wa 3. Nilikuwa na kesi tangu mwezi wa kwanza, nimeshinda tarehe 7 nikawa nimeachiwa huru.
Ehe. Hebu subiri kidogo. Kwamba ulikuwa wapi?
Nilikuwa gerezani.
Ulikuwa gerezani.
Ndiyo.
Ehe.
Nimetoka tarehe 7 baada ya kuwa nimeshinda kesi.
Umetoka tarehe 7 baada ya kuwa umeshinda kesi.
Ndiyo.
Naam, ehe.
Baada ya kuwa nimefika mtaani huku kwetu, nikaendelea kuishi, lakini nilikuwa nakojoa damu.
Ulikuwa unakojoa damu.
Nilikuwa nakojoa damu. Baadaye alipokuja baba Nabii Ngoya, Samson Ngoya, akaita wale wagonjwa, nikaja nikapiga magoti madhabahuni hapo.
Alipoita wagonjwa ukaja ukapiga magoti madhabahuni.
Alinishika mkono. Ndiyo.
Ilikuwa ni siku ya Jumapili.
No, ilikuwa siku ya Jumanne tarehe 19.
Ilikuwa siku ya Jumanne tarehe 19.
Tarehe 19.
Ukapiga pale magoti madhabahuni.
Ndiyo. Nikawa nimeombewa, akanishika kichwani, nikasikia maumivu makali sana huku.
Alipokugusa tu kichwani ukaanza kusikia maumivu.
Nikasikia maumivu makali sana. Baada ya pale tumemaliza maombi kama mida ya saa 2 usiku tukaondoka nyumbani, nimeenda kulala, sijaona damu mpaka leo. Mimi nimepona, ni mzima kabisa.
Yaani umepona kabisa.
Nimepona kabisa, siumwi.
Yesu ni mshindi. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa.
Hivyo ninamshukuru Mwenyezi Mungu Baba wa Nabii Samson Ngoya kupitia hema ya kinabii nimepona.
Haleluya.
Hivyo yeyote mwenye matatizo popote pale walipo wajitahidi wafike mahali hapa, ni pema na panaponya zaidi.
Amen. Mungu akubariki sana kaka.